Wa sahlan wa marhaba bikum mtazamaji mahali popote ulipo, ni siku nyingine tena. Kama ujuavyo, jina langu ni Salma binti Athmani. Bila kusahau, kama huja subscribe kwenye YouTube channel yangu, na kuomba na nakusihi uweze kufanya hivyo mara moja, ili uwe wa kwanza kabisa kupata video punde tu nitakapo zi upload hapo. Siku hii ya leo, siku ya tarehe 7 mwezi wa 8 mwaka 2026, niko na taarifa, lakini kabla nikupatie taarifa hii na kuuliza, je, gavana wako anafanya kazi ama anazembea kazini? Gavana wako anafanya kazi ama anazembea kazini? Kuna watu bado mpaka sasa hawajui gavana wao, kwa sababu kuna utafiti ambao umeweza kufanywa na sio na TIFA. Utafiti huu umefanywa kwa kuangalia masuala muhimu kama vile miradi katika kaunti 47 zilizoko katika taifa hili la Kenya, ambazo kila kaunti kuna gavana mmoja, ambapo katika taifa zima hili tuna magavana 47. Sasa basi, kuhusiana na miradi ambayo imeweza kutimizwa na kutekelezwa na wale magavana wa kaunti husika, ndipo ambapo kumeweza kutoka orodha ya magavana bora na orodha ya magavana ambao wanazembea kazini katika taifa hili la Kenya, kwa sababu ni miaka 4 tangu tuwachague viongozi wetu, wakiwemo rais, wakiwemo hao magavana, wawakilishi wa kike, wakiwemo wabunge, ma MCA ama wawakilishi wadi na kadhalika. Sasa basi, nakuuliza tena kwa mara nyingine, kama gavana wako anafanya kazi, tuambie anachokifanya. Na kama gavana wako hafanyi kazi ama anazembea, unahisi ya kwamba anazembea kazini, pia maoni yako chini ya hiyo video. Na hii orodha ya haya majina ya magavana ambao wameweza kuorodheshwa hapa siku ya leo, utasema ya kwamba je, wamependelewa ama ni swala la kwamba wametimiza zile ahadi na ile miradi wameitimiza kule katika kaunti husika. Tuko na cha, wanasema hivyo watu wa CBC, tuko na C3, tuko na B3 na tuko na C8 nafikiri, alafu zile zingine zote ni D. Alama, wameorodheshwa kulingana na alama. Kwa hivyo tuko na B3, hao ni magavana bora zaidi, wale watatu bora. Halafu tuko na wale wengine. Moja kwa moja nitaenda kusoma orodha ya magavana bora zaidi katika taifa hili la Kenya. Kisha wewe utaniambia gavana wako yupo hapo ama wako tuachane naye. Magavana ambao wamefanya kazi vizuri zaidi kulingana na utafiti huo uliofanywa ni kama vile Gavana Cecily Mbarire. Gavana Cecily Mbarire anaongoza katika magavana bora nchini. Kulingana na utafiti huo, imebainika ya kwamba Bi Cecily Mbarire ni gavana wa kaunti ya Embu ambaye amefanya kazi zaidi kushinda magavana wote 46 hapa nchini. Na nafurahia sana utafiti huu kwa sababu huyu Cecily Mbarire ni gavana wa kike. Tulianza tukiwa na G7, kwa bahati mbaya mmoja akatuponyoka tukabakisha G6. Cecily Mbarire ameshikilia kidedea katika magavana bora hapa nchini katika kaunti ya Embu. Watu wa Embu niambieni, kule Embu kukoje? Tunafaa kuiga nini sisi wengine, ama magavana wetu wanafaa kuiga nini kutoka kwa Madam Bi Cecily Mbarire katika kaunti ya Embu? Gavana aliyeorodheshwa nambari ya pili akiwa pia na alama ya B ni Patrick Ole Ntutu ambaye ni gavana wa kaunti ya Narok. Na vile vile Ahmed Abdullahi, gavana wa Wajir, pia ameorodheshwa kama gavana nambari 3 akiwa na alama ya B. Julius Malombe, gavana wa Kitui, ana alama ya C. Gideon Mung'aro, kaunti ya Kilifi, ana alama ya C akiwa kama gavana wa 5 bora katika taifa hili la Kenya. Alafu kuna Dhadho Godhana, kaunti ya Tana River, akiwa na alama ya C. Abdulswamad Sharif Nasir 001, kaunti ya Mombasa, ameorodheshwa kama gavana wa nambari 7 katika wale magavana 11 bora.
Mutula Kilonzo Jr., gavana wa kaunti ya Makueni, ameorodheshwa kama gavana nambari 8, akifuatiwa na Susan Kihika, kaunti ya Nakuru, nambari 9, ambaye pia yeye ana alama ya C. Alafu Fatuma Achani, kaunti ya Kwale, akiwa nambari 10, akiwa na alama ya C. Halafu hao ni wale magavana 10 bora waliofanya kazi vizuri zaidi katika taifa hili la Kenya. Nimesema ni Cecily Mbarire, Patrick Ole Ntutu, Ahmed Abdullahi, Julius Malombe Kitui, Gideon Mung'aro Kilifi, Dhadho Godhana Tana River, Abdulswamad Sharif Nasir Mombasa, Mutula Kilonzo Jr. Makueni County, Susan Kihika kaunti ya Nakuru, halafu Bi Fatuma Achani kaunti ya Kwale. Hao ndio magavana bora zaidi. Nauliza, gavana wako yupo ama tuachane naye? Unahisi ya kwamba utafiti huu uliofanywa ni wa kweli ama wamependelewa tu? Utuambie kama unatoka katika hizi kaunti 10, yale maendeleo ambayo gavana wako ameyafanya katika kaunti hiyo husika. Halafu kuna wale magavana ambao wameshikilia mkia, wamezembea kazini ya Shako Msimatusi. Magavana waliozembea kazini hawa: Isaac Mutuma, kaunti ya Meru, amejinyakulia alama ya C akimaliza ama akianza ile ya wale magavana 10 ambao ni wametoka wale wa mwisho. Halafu kuna Kenneth Lusaka Bungoma ana alama ya D. Joseph Ole Lenku Kajiado D. Issa Timamy Lamu County D. Benjamin Cheboi kaunti ya Baringo D. Johnson Sakaja Nairobi, the capital city of this county, pia na of this country, anashikilia alama ya D. Hilary Barchok kaunti ya Bomet, Paul Otuoma kaunti ya Busia, halafu Ferdinand Baraza kaunti ya Kakamega D pia, halafu wanamaliziwa na Profesa Anyang' Nyong'o, gavana wa kaunti ya Kisumu, akiwa anashikilia alama ya D. Hao ni wale magavana bora zaidi na wale magavana ambao walizembea kazini. Maoni yako ni gani kuhusiana na utafiti huu ulioweza kufanywa na kuorodhesha wale magavana bora waliofanya kazi zaidi ama kwa kazi vizuri katika hii miaka 4, tukiwa tumebakisha miezi 11 pekee, miezi 13 kumradhi, kufika kwenye uchaguzi mkuu, manake tumesalia na mwaka mmoja na mwezi mmoja kufika kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Chini ya hiyo video dondosha maoni yako kuhusiana na hawa magavana bora na hawa magavana ambao wamesema they have ranked from the bottom, the bottom 10 governors and the top 10 governors. Kaunti ya Meru, kaunti ya Embu kumradhi, ikiwa inaongoza kuwa na gavana bora zaidi, halafu kaunti ya Kisumu ikiwa inaongoza kwa kuwa na gavana ambaye hajafanya maendeleo ama amefanya maendeleo duni zaidi katika kaunti 47 zilizoko katika taifa hili la Kenya. Gavana wako yuko wapi? Hatujamuona. Anafanya, ameonewa ama hawa walioorodheshwa wamependelewa? Asante sana mtazamaji, hadi siku nyingine na kutakia utazamaji mwema wa YouTube channel yangu.